Dozen Selection.
Ya usimamizi wa Wizara ya Maliasili na Utalii, tuna habari njema kwa Watanzania na wadau wa sekta ya utalii nchini na nje ya nchi. Kama mnavyojua, Bodi ya Utalii imekuwa ikitekeleza sera ya utalii inayosimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Na mwaka 2014 bodi hii ya utalii iliweza kuanzisha onesho moja kubwa sana la utalii linaloitwa Swahili International Tourism Expo. Mwaka huu ni mwaka wa 8, yani ni tukio la 8. Kimiaka utaona ni miaka 10, lakini hapo katikati hatukufanya, lakini ni tukio la 8 ambalo linafanyika likijumuisha wadau mbalimbali wa sekta ya utalii kutoka ndani na nje ya nchi kuja pamoja kuweza kutangaza fursa za uwekezaji na kutangaza mazao mbalimbali ya utalii yaliyoko nchini Tanzania. Sasa mwaka huu mtajiuliza tunafanya nini? Onesho hili lina malengo yake maalum na lina walengwa wake, na tuna objectives ambazo tumejiwekea ili kuweza kutekeleza sera ya utalii inayosimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa onesho la mwaka huu litafanyika katika ukumbi wa Mlimani City kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 13 mwezi wa 10, tukiwa na malengo halisi ya kuwaleta wadau mbalimbali walio katika mnyororo wa thamani wa sekta ya utalii ndani na nje ya nchi kushuhudia vivutio vya utalii, lakini pia kuweza kuwa na mikutano mbalimbali ya kuchambua fursa hizi na namna ya kuzitumia kukuza sekta ya utalii iliyoko nchini Tanzania. Walengwa wa tukio hili kwanza ni waoneshaji wa bidhaa mbalimbali. Hapa nchini Tanzania, mbali na kutangaza mazao ya utalii, lakini kuna wadau walio katika mnyororo wa thamani. Tunawahitaji sasa wadau hawa waje Mlimani City waonyeshe bidhaa zao wanazozitoa au huduma mbalimbali. Tuna lengo la kuleta waoneshaji zaidi ya 120 sambamba na wanunuzi wa bidhaa mbalimbali na huduma za utalii au wanaitwa International Hosted Buyers zaidi ya 120, na tuna target masoko ya kimkakati kama Ulaya, Marekani, bara la Asia na nchi zingine ambazo zinashiriki katika mnyororo wa thamani. Majirani zetu na wenzetu hapa Afrika ni wadau wa muhimu sana wa sekta ya utalii, kwa hiyo tunawakaribisha. Wote hawa wanapokuja hapa Tanzania kutakuwa na matukio mbalimbali ndani ya site. Moja ni kwanza kutangaza bidhaa mbalimbali zilizoko katika sekta ya utalii. Lakini pili, tutakuwa na semina za masuala mbalimbali ya utalii na masoko ya bidhaa hizi. Lakini tatu, tutakuwa na jukwaa la uwekezaji. Sasa hapa nilikuwa napenda Watanzania wenzangu watuelewe vizuri. Ili wadau wa sekta ya utalii wafaidike na uwekezaji wao, ni muhimu wakaja wakajifunza sekta zilizopo, wakajifunza wateja wanataka nini, wajifunze namna bora ya kuzitangaza ili wazitangaze kwa namna wateja wanavyozitaka, wafaidike na bidhaa zao. Ni rahisi sana kusema mimi nauza vinyago, mimi nauza mikanda, mimi nina hoteli yangu, lakini unaipackage vipi hoteli yako itambulike kimataifa? Tunakukaribisha katika onyesho la site. Wataalamu waliobobea katika sekta hii watawafundisha namna bora ya kuzitangaza na namna bora ya kushindana katika soko hili la utalii. Lakini pia tutaandaa mikutano mbalimbali ya wafanyabiashara. Leo hii tour operator wa Tanzania akikutana na tour operator wa nchi nyingine, wataanzisha mahusiano ya kibiashara ili mnyororo huu wa thamani na hiki tunachokiita mikutano yao ya wafanyabiashara wajenge network, kwamba wewe ni tour operator unataka soko la Ulaya, unakutana na hosted buyer wa Ulaya hapa, anakueleza Ulaya wanataka package ya namna gani, iuzwe kwa bei gani, wanasafiri kwa ndege zipi, wanataka hoteli za namna gani, activity gani zinahusika, ili ukiziweka katika hiyo package uweze kuuza package zako vizuri. Tunawakaribisha katika site ili waweze kujifunza mambo hayo. Lakini pia tutakuwa na bustani ya wanyama hai. Tuna wenzetu kule Ulaya wanaona wanyama hao kwenye picha tu na kwenye mitandao. Tunaambia njoni, Bodi ya Utalii Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa sekta chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii Tutakuwa na bustani ya wanyama hai. Watawaona, watauliza maswali na namna jinsi ya kuweza kuwaona vizuri zaidi. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo tumejifunza katika sekta utalii is about service na experience. Kwa hawa buyers wanaokuja toka nje ya nchi, tutawapa fursa za kwenda kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii ili waweze kuviona na washuhudie, waweze kututangazia huko kwao kupitia vyombo vya habari vya nchi zao, na wao wenyewe watoe experience yao. Sasa hapa kuna ziara kadhaa ambazo tumeziandaa ambazo tuna focus zaidi ukanda wa utalii wa magharibi, Western Circuit, lakini pia utalii wa kusini, lakini pia tutachambua na kuainisha namna bora ya kufungamanisha shughuli za utalii kati ya Zanzibar na Tanzania bara, sababu tunaiuza nchi. Kwa hiyo tunafanya combination ya vivutio hivi ili mteja anayehitaji kuweza kushuhudia fursa zilizoko Zanzibar anaweza pia akazipata. Na kwa hili naomba niwashukuru sana mabalozi wetu wa nje ya nchi, wamefanya kazi nzuri ya kutangaza onesho la site. Tulikuwa na mkutano na mabalozi wote duniani, tukaeleza mkakati wetu kama Wizara ya Maliasili na Utalii, na wakakubali kushiriki, na tunashuhudia jinsi ambavyo wanaendelea kutuletea wageni. Kama sasa hivi balozi wetu wa Brazil ana grupu kubwa sana kutoka Brazil ambao linaendelea kushuhudia vivutio mbalimbali. Kwa hiyo tutawapeleka wageni hawa katika vivutio mbalimbali. Na hapa naomba niwe mbinafsi kidogo. Hatuangalii tu wanaotoka nje. Tulianza pia na waandishi wa habari wa kwetu hapa nchini. Tulikuwa pale Mikumi kwenye jukwaa la wahariri na mkashuhudia vivutio pale. Kwa hiyo tumewapa experience ya kwanza, na tutaendelea kufanya mahusiano haya ili na nyinyi mnapoandika habari hizi muwe na first hand experience ya kwenda katika vivutio hivi. Kingine, waheshimiwa waandishi wa habari, ningependa sana tu kusema kwamba kwa umuhimu wa tukio hili, ninatoa rai kwa wadau mbalimbali walioko hapa nchini waunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kushiriki katika kuendeleza utalii huu. Mheshimiwa Rais kupitia filamu ya Royal Tour na kuifungua nchi ameionyesha Tanzania kwamba tuna fursa nyingi. Kazi yetu watendaji, waandishi wa habari na wadau ni kuzitumia fursa hizi sasa ili tuweze kupanua wigo wa mazao haya na kukuza biashara zetu na kuongeza mchango wa sekta hii katika uchumi mpana wa taifa. Mwisho kabisa, nilikuwa napenda kutoa rai kwa Watanzania wenzetu na pia waandishi wa habari, tulitangaze sasa onesho hili la site ili watu wengi waweze kulielewa, wavutiwa waweze kuja, na hata Mtanzania mmoja mmoja. Unaweza ukawa wewe una idea yako ya kuwekeza katika sekta ya utalii. Utakapokuja Mlimani City tarehe 11 hadi tarehe 13 mwezi wa hapa, bana mimi na wazo langu, naambia karibu, anakuja anatusikiliza. Lakini ukija pale Mlimani City utakutana na mnunuzi anayepeleka nje ya nchi, anakufundisha namna bora ya kupackage hiyo bidhaa yako. Kwa hiyo kama tulivyosema, tunawalenga wakala wa biashara ya utalii, watoa huduma za malazi, wakala wa safari, waongoza watalii, mashirika ya usafiri wa anga, lakini wale wote wanaoshiriki katika mnyororo mzima wa thamani. Na nitaomba nirudie hapa ili angalau muweze kujua tunayemtarget: tour operators, accommodation facility, travel agents, tour guides, airlines, lakini wajasiriamali mmoja mmoja katika sekta nzima ya utalii. Mwisho kabisa, kwa niaba ya Bodi ya Utalii Tanzania